Tuko na Dakota, mtu hatari, mtu hatari, eh?
Yeah.
Mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Unyama mwingi sana.
Ah, bwana panchi ya kutosha mzee mpaka kwenye kuzungumza.
Namshukuru Mungu.
Hivi kwenye game mpaka sasa hivi la ustaa una miaka kama mingapi hivi?
Kwenye ustaa kama na miaka kama miwili au mitatu.
Ndio. Lakini umebasti sana.
Yeah, namshukuru Mungu kwamba najua ninapoenda, najua nilipokuwa, najua nilipotoka.
Goma gani ukalipiga ukasema hii ulivyopiga tu mtaani ukasema ndio safari?
Sio mwana.
Sio mwana.
Yeah.
Nikatoka tu ukasema hapa mchezo umeisha.
Imeisha hiyo.
Da.
Yaani imeisha kwa sababu uwezo wangu naujua.
Eh.
Kwa hiyo ile ni kisindikizio tu.
Kwa hiyo tutegemee magoma makubwa kama yale mengi sana.
Yaani uwezo wangu ni mkubwa sana zaidi ya sio mwana. Kwa hiyo nasema nashukuru kwanza nimepata kisindikizio kwamba nikifika sehemu sio mwana, mwenetu. Kwa hiyo baada ya sio mwana, laza wanazokutana nazo zingine ambazo hawazijui tofauti na sio mwana, wanapiga saluti, mimi naondoka.
Eh. Ningesema ujipe namba katika wasanii wa Singeli, ungejipa namba ngapi?
Mimi namba moja.
Kwa nini moja?
Najikubali sana kushinda msanii yoyote wa Singeli.
Noma sana. Watu wanasema sasa hivi Dakota tajiri. Ukisikia maneno kama hayo una nini pa kuambia?
Maneno yao najua mimi na Mungu wangu.
Dakota mtu hatari.
Yeah.
Okay. Katika wasanii wa Singeli tunaona wengi wanafanya vizuri. Unaona kwa sasa hivi ni miondoko ya nani inakukosha sana, unasema da, huyu jamaa ni game changer, kaja kuboost kidogo muziki wetu wa Singeli.
Kila mtu
Katika generation mpya iliyokuja, ukiachana kina Msaga Sumu, kina MC Sudi wa zamani, hawa Gen Z wa sasa hivi.
wanafanya vizuri kwa sababu kuna namna ambayo muziki wa Singeli unajua kila una engo zake. Kwa hiyo mimi kuna engo zangu ambazo naona nimefocus, nimeshakaa, ila wadogo zangu wamekuja sasa hivi wanaua sana katika engo zao. Unajua, kwa mfano kama engo za mapenzi, muziki wa Singeli sasa hivi umetawala sana engo za mapenzi, kwa kuwa mapenzi hayakuwepo kabla ya kufahamika Singeli.
Okay.
Ilikuwa inafahamika tu Uswahilini, oya yule ataimba hivi, ataimba hivi. Lakini wanakuja vijana wanafanya vizuri sana. Siwezi kumkosa Marume, siwezi kumkosa Don Breezy, siwezi kumkosa Form 7, au sio? Siwezi kumkosa Mbwido. Kuna watu ambao wanafanya ambao unaona game linafanya, yani mashabiki wanaona kweli muziki wa Singeli. Kuna wao wanawashawishi mashabiki wengine hawajui muziki wa Singeli wanaupenda. Kwa hiyo hivyo, wewe si umeniuliza hili swali, nimekujibu tayari.
Yeah.
Au kuna lingine?
Kuna lingine katika mziki wa Singeli unahisi mziki wa Radha na Kibati upi wewe ni muumini nao sana?
Miziki yote ina impact yake, miziki yote ina mpango wake. Singeli isingefahamika bila Singeli Bakola.
Okay.
Cha kwanza, ila ladha tunaimba tupate hela.
Noma sana.
Yeah.
Bwana, una lipi la kuambia sasa mashabiki zako na uambie kwamba wapite kwenye akaunti zako kwa jina gani?
Mimi nawapenda sana na nawaahidi kitu kimoja kwamba nipo tayari kuwapa wanachokitaka na nipo tayari kuwaridhisha, sio kuwasononesha. Kwa hiyo wanifuatilie tu katika mitandao yangu ya jamii, Dakota Mtu Hatari. Instagram Dakota Mtu Hatari, Facebook Dakota Mtu Hatari, YouTube Dakota Mtu Hatari, TikTok Dakota Mtu Hatari. Kwa hiyo zingatia hilo. Ukinifuatilia, sikiliza ngoma, sikiliza vionjo vipya, nipe comment kama nakosea, nikosoe, mwanangu nitapokea. One love.
Bwana, asante sana kwa muda wako bro.
Kweli.